Kwa matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Yo. Wifi. Wi-Fi.
Kama unavyosikia mwenyewe Rayvanny anamuita wife, anamuita my life, anampa majina yote mazuri ambayo Fahyma aliyamiss kwa muda mrefu sana baada ya Rayvanny kumchagua Paula over her. Ilikuwa ni moment ya huzuni sana kwa Fahyma, naweza kusema hivyo, na hakuna kipindi ambacho alipitia magumu kama wakati huo, kwa sababu alisemwa sana kwenye mitandao ya kijamii, walimnanga sana na walimcheka sana, huku wengine wakimwambia anachotakiwa kufanya ni kukubali kuachika. Lakini imani yake imemponya, naweza kusema hivyo, kwa sababu Ray karudi mzima mzima na anamuita my life, yani yeye ndiye maisha yake. Nafahamu ameachia ngoma ya Forever, Fahyma akiwa kama Vixen, na ngoma ina siku moja tu toka imeachiwa, lakini tayari imefikisha views milioni 1 kwa sababu wengi wamependa chemistry ya Fahyma na Rayvanny kwenye hii ngoma. So kashare video ya Fahyma na kwenye ukurasa wake wa Instagram Ray kaposti akisema "Congratulations my life", akamtagi Fahyvanny for 1 million views Forever on YouTube in a day. Anasema "You did a great job Forever video." Akaweza kumalizia hivyo. Of course baada ya kusema hivyo watu wengi wakafurahi kuona hicho kilichotokea na wakaanza kusema mara zote anatakiwa kukumbuka Fahyma ndo mwanamke wa maisha yake. Sasa katika pita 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 zangu nikakutana na kodi ikisema ngojeni kwanza nicheke, mtafikiri kama mazuri vile. Muuza duka Mwenge unaambiwa kakasirika kwa nini bwana karudi kwa yule bidada. Taarifa nilizozipata mganga mpya anatafutwa ebo. Hiyo kitaalamu inaitwa kupenda wewe na huyo demu wako. Sasa hii kodi inamhusu Paula ikidaiwa amekasirika sana baada ya kumwona Rayvanny karudi kwa bibie Fahyma, na saizi tunavyoongea tayari yuko anatafuta mganga agangue na aweze kuyaharibu mambo kati ya Fahyma na Rayvanny. Ukisikia na kupenda wewe na huyo demu wako, ndo hii kitu ambayo inamtesa Paula. Mnajua Paula sio mtu ambaye huwa anakuwa emotional, yani anapopatwa na tatizo anakuwa emotional kama Fahyma. Fahyma alikuwa anaonyesha huzuni yake waziwazi, lakini Paula ni mtu fulani hivi ambaye ana pretend kuwa na furaha sana hata kama amejawa ama kugubikwa na huzuni. Saizi namuona Juma Lokole anajitahidi sana kumposti Paula na kumsifia maneno matamu ya hapa na pale, yote tu kwa sababu anataka ajisikie vizuri, lakini licha ya kujitahidi kufanya hivyo bado stili bibie Paula ameendelea kuyaoga na kushambuliwa na matusi ya hapa na pale kutoka kwa mashabiki mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii ambao wanakuwa na imani kwamba obvious lazima kuna magumu anayoyapitia kwa sababu tu ya hili penzi la Fahyma na Rayvanny ambalo limerudi kwa kasi ya 4G. Una lipi la kusema mpenzi mtizamaji kwenye haya? Tafadhali lifunguke hapo kwenye comment section, ni kuahidi nitapita hapo kulisikia. Lakini pia tafadhali endelea kuchagua Magic World TV kwa kuendelea kusubscribe hapa. Tafadhali pia like, comment na pia unatakiwa kushare ili na wengine wajumuike hapa kuja kupata uhondo wa stori mbalimbali ambazo nitazisogeza kupitia hapa. Lakini pia tafadhali unatakiwa kualika na wengine waje kujumuika na sisi kwa pamoja, tuendelee kuikuza na kuifanya chaneli yetu iwe kubwa sana. Kwa sasa tu sina la ziada, naomba nikutakie siku njema, nikukumbushe mie Madam Aisha nakupenda sana na kuthamini na pia na kuaga kwa kukwambia tu kwa heri.